Mchango wako. Mheshimiwa Neema Lugangira atafuatiwa na Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika hoja iliyo mezani ya hotuba hii ya Mheshimiwa Rais. Napenda kujielekeza katika sekta ya kilimo na hivyo nitaendelea kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake, na naomba nifanye rejea kwenye ukurasa wa 25, alisema kwamba kwenye miaka mitano iliyopita tumefuta tozo 168 ambapo 114 zilihusu kilimo, mifugo na uvuvi na 54 za biashara. Tutaendelea na hatua hizo, mwisho wa kunukuu. Naipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa kufanikisha hili ambalo lengo kuu naamini ni kuimarisha uwekezaji, na hivyo hivyo punguzo hizi zinaweza kuimarisha na kunufaisha wakulima wadogo kupitia mapato. Hivyo ningependa kuishauri serikali kuwa ni muhimu sasa kufanya tathmini ili tuweze kujidhihirisha punguzo za tozo hizi zote kama zinanufaisha wakulima wadogo kama ambavyo tunatarajia. Kwa hiyo niombe serikali iagize wadau wote kufanya impact assessment ya tozo zote ambazo tumekuwa tumetoa, maana kwa uzoefu wangu inaonekana ya kwamba saa nyingine tozo hizi kunakuwa hakuna trickle down effect ya kufika kwa wakulima wadogo ipasavyo. Na mimi naamini ya kwamba uimarishaji wa mazingira ya ufanyaji biashara unatakiwa uende sambamba na unufaikaji wa wananchi. Mheshimiwa Spika, jambo la pili, Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake alisema kwamba kwenye ukurasa 26 ambayo pia naomba kunukuu, kwa msingi huo kwenye kilimo mathalan tunakusudia kuongeza tija na kufanya kilimo chetu kuwa cha kibiashara. Lengo ni kujihakikishia usalama wa chakula, upatikanaji wa malighafi za viwandani na pia kupata ziada ya kuuza nje. Ili kufanikisha hayo, tutahakikisha pembejeo na zana bora za kilimo ikiwemo mbegu, mbolea, viuatilifu, mkwaju dawa na matrekta vinapatikana kwa uhakika na gharama nafuu, mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena napenda kuipongeza serikali kwa kazi kubwa iliyofanya kwa miaka mitano iliyopita. Hotuba ya Mheshimiwa Rais imesisitiza yale ambayo yameandikwa kwenye ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kwenye kifungu 35 hadi 46. Hivyo ili tuweze kufanikisha haya kwa kasi ambayo inatakiwa, ningependa kushauri yafuatayo. Cha kwanza, ni lazima sasa tujikite katika uzalishaji wa aina mbalimbali za mbegu, maana hivi sasa ukienda kwenye duka la mbegu utakuta asilimia 80 ya mbegu hizo zimetoka nje ya nchi, na hivyo Tanzania tunakosa soko kubwa la mbegu, la uzalishaji wa mbegu. Aidha, naishauri serikali iweke kipaumbele ya kujengea uwezo taasisi zetu za ndani na za binafsi za ithibati, yani local certification bodies. Kwa kufanya hivi tutaweza kufanikisha mbegu ambazo tunazizalisha ndani ya Tanzania nazo ziweze pia kuuzwa nje ya nchi. Vivyo hivyo, jambo langu la pili, nakubaliana na mapendekezo yaliyo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusu Wizara ya Kilimo kuwa na bodi za mazao na taasisi ambazo zinahitaji kupitiwa upya kimuundo ili ikiwezekana kuwe na taasisi chache zitakazoongeza ufanisi na kuimarisha usimamizi wa sekta hii. Nimesema hivi kwa sababu kwa jinsi ilivyo sasa, wingi wa hizi bodi za mazao na taasisi unaleta mkanganyiko mkubwa kwenye sekta, hivyo unakinzana na dhana nzima ya kuimarisha mazingira wezeshi ya uwekezaji na biashara kwa ujumla. Mwisho, Mheshimiwa Spika, ningependa kutoa wito kwa wadau wa sekta ya kilimo kuwa mstari wa mbele kuhamasisha uzalishaji na ulaji wa vyakula vyenye viinilishe vingi ili kuungana na jitihada za serikali za kutokomeza udumavu na utapiamlo kwa ujumla. Kama ambavyo tunafahamu, Mheshimiwa Wabunge, Tanzania asilimia 32 ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wamedumaa. Kwa maana hiyo, katika kila watoto 100 watoto 32 wamedumaa. Na cha kushangaza zaidi, mikoa inayoongoza kwa udumavu ni mikoa ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa chakula, yani food basket. Na ndio maana nimesema tutoe wito kwa wadau hawa, pamoja na kuhamasisha uzalishaji wa mazao ya kibiashara, pia wahamasishe uzalishaji na ulaji Wa mazao yenye viinilishe vingi ambayo imo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, nashukuru tena kwa fursa hii ya kunipa kuchangia hoja iliyo mezani na naunga mkono hoja ya hotuba ya Mheshimiwa Rais. Asante.